Na vijiji vyote 11 vya Arusha DC vina hali gani?
Kwa sasa amewasha vijiji vitatu.
Ehe.
Vijiji vingine Complete na kuwafungia wateja.
Completed. Ehe. Lakini hiyo scope ya kufungia wateja haijakamilika.
Haijakamilika bado, anaendelea kulipia ili waendelee kufungiwa.
Na hivyo vijiji 10 vingine?
Na vijiji vingine ameshajenga, bado yupo kwenye kujenga, vingine vinasubiria transformer kwa ajili ya kufungwa. Kwa transformer zikishafika, wakishafungiwa na wateja wataanza kuingia.
Kwa lini wanakamilisha sasa hivyo vijiji 10?
Hapo kwa tupo na mkandarasi hapa.
Hebu elezea.
Kwa transformer hizo zilizobaki zimeingia jana, transformer 10 na ziko kwenye testing na TANESCO sasa tayari kupeleka site. Nafikiri
Lakini line zimeshajengwa zote?
Line zimeshajengwa
za kubwa na ndogo.
Ndio. Zimebaki tunazomalizia ni vijiji kama kimoja tu
ndio ambako haijapigwa line.
Wanaendelea kujenga line.
Line unamaanisha nini, nguzo au na waya?
Ni waya, nguzo tayari. Ni waya wanaweka. Ndio zinazoendelea.
Kwa lini sasa completion ndio tatizo lako?
Nafikiri mwisho wa katikati ya mwezi wa 10 tutakuwa tumemaliza kwa Arusha DC.
Katika kijiji cha Kigongoni ambacho kiko kwenye kata ya Bwawani kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya mradi wa umeme ambao umejengwa kwa msongo wa kati wa kilomita 3.9 pamoja na msongo mdogo LV line kilomita 3 pamoja na wateja wa awali ambao wameshaunganishwa mpaka sasa ni 54 na mradi umekamilika kwa asilimia 100. Kwa hiyo wananchi wa hapa Kigongoni wameshaanza kunufaika na umeme ambao thamani yake ilikuwa milioni 195,597,871.96. Kwa hiyo mradi ulianza tarehe 21 Machi 2022 na umekamilika tarehe 21 Julai mwaka 2023.
Kwa kweli tunawashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Mheshimiwa Rais. Kwa kweli tunawapongeza sana wananchi wakidai kuwa mradi huu wa umeme ilikuwa kwao ni kidogo hafifu, lakini kwa sasa tumeona mafanikio. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uwape sana pongezi Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama wetu Samia, ili endapo basi baadaye kwa wale wengine waliobakia, tuna imani kwa sasa wananchi wanavyotuuliza watafikiwa wote kwa mradi huu wa umeme.
Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa tumeweza kufikiwa na umeme, na sasa hivi shughuli zilizokuwa zinahitaji mahitaji ya uwepo wa umeme zimewezekana kutokana na umeme kutufikia katika taasisi yetu shule ya msingi Kigongoni.